Uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka na mpenzi wa mpira wa miguu, natumai ubuheri wa afya, unaendelea vyema na shughuli zako za kila siku kama ulivyoweza kuzipangilia na Mwenyezi Mungu anajalia kikweli kweli. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali za kimichezo. Moja kwa moja tukaangazie katika klabu ya Simba Sports Club ambayo hivi sasa ipo sokoni kusaka wachezaji ambao watakuwa mbadala wa wachezaji watakaoweza kupewa mkono wa kwaheri katika dirisha dogo hili la usajili lililoweza kufunguliwa mnamo mwezi huu mwaka 2023, lakini pia litaweza kufungwa mnamo tarehe ya 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Moja kwa moja tuangalie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kimeweza kugonga hodi katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya kutokea huko Afrika Kusini, klabu yenye sifa kubwa, klabu yenye profile kubwa katika bara la Afrika, lakini pia dunia kiujumla. Klabu ya Simba imeweza kwenda katika klabu hiyo na kutaka kupata saini ya mchezaji anayekwenda kwa jina la Aubrey Modiba, mchezaji anayekipiga katika winga ya kushoto, mchezaji hatari ambaye ni tishio katika nchi ya Afrika Kusini, lakini pia katika timu ya Mamelodi Sundowns. Mchezaji huyo ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye profile kubwa. Kabla hajajiunga na Mamelodi Sundowns amekuwa akipiga katika klabu ya Mpumalanga Black Access. Ni timu ambayo imeweza kumkuza na ni timu ambayo imeweza kutoa uwezo wake mpaka Mamelodi Sundowns wakaamua kumchukua mchezaji huyo ambaye pia amekiwasha katika klabu ama amekipiga katika timu ya taifa ya vijana ya chini ya umri wa miaka 25, lakini pia ameweza kukipiga katika timu ya taifa ya watu wakubwa ya Bafana Bafana ya Afrika Kusini. Ni mchezaji ambaye ameweza kufanya makubwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini sasa klabu ya Simba imeona si vibaya ikienda kugonga hodi ili waweze kupata saini ya mchezaji huyo ambaye ataweza kuja katika klabu hiyo na kuleta mabadiliko katika nafasi mbalimbali atakazoweza kucheza, hasa nafasi ya winga, ili aweze kushirikiana na wachezaji wenzake ambao atawakuta. Simba inakuwa ni timu ya kwanza kwenda kugonga hodi katika klabu kubwa barani Afrika ambayo ni Mamelodi Sundowns katika tunamaanisha katika nchi ya Tanzania, lakini pia hata katika Afrika Mashariki inakuwa ni timu ya kwanza kwenda kugonga hodi na kutaka mchezaji katika timu hiyo kubwa ambayo ina sifa kubwa katika bara la Afrika, lakini pia katika dunia kiujumla. Tutegemee nini baada ya Simba kuwa imepata saini ya mchezaji huyo Aubrey Modiba ambaye ni tishio katika bara la Afrika, lakini pia katika ligi ya South Africa? Tutegemee nini kutoka kwa viongozi wa Simba na watafanya nini baada ya mchezaji huyo kuweza kupata ama kuweza kutimba katika klabu ya Simba Sports Club? Na tumeona kocha Benchika anamhitaji mchezaji huyo kwa udi na uvumba ili aweze kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kwa hivi sasa kipo kinajengwa ili kuweza kuleta mafanikio yaliyokuwa makubwa kutokana na uchu wa mashabiki waliokuwa nao, lakini pia viongozi walikuwa wana uchu mkubwa sana kuiona klabu ya Simba inarudi katika form pale ilipokuwa na kuendelea vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa, lakini pia ligi ya ndani ya NBC na michuano mingine kama Azam Confederation Cup pamoja na Mapinduzi. Tutegemee makubwa baada ya mchezaji huyo kuwa ameweza kutia saini katika klabu ya Simba, na tutegemee mazuri kutoka katika klabu ya Simba Sports Club pale itakapopata saini ya mchezaji huyo. Wa mashabiki na wanafamilia na wanamichezo, Kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika Semaji la CAF TV.